Na mpango wa Afrika wa waziri mkuu wa zamani na mgombeaji wa Kenya wa tume ya Umoja wa Afrika AUC Raila Odinga kwa sasa umezidi kueleweka hata zaidi. Hii ni baada ya mjadala wa wagombeaji wa AUC uliofanyika hapo jana huko Addis Ababa, Ethiopia. Raila anao mpango wa kuboresha miundo misingi ya Afrika na pia kuipigania Afrika kupata nafasi mbili za kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN.
Three esteemed candidates, each vying for the position of chairperson of the African Union, will debate tonight.
Baada ya mjadala wa wawaniaji wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC kufanyika, mpango wa waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga wa jinsi atakavyoiongoza Afrika umezidi kueleweka.
Three esteemed candidates, each vying for the position of chairperson of the African Union, will debate tonight.
Raila aliyeshindana na wenzake Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar huko Addis Ababa, Ethiopia, katika mjadala ulioonyesha jinsi alivyongangari tayari kwa kuiongoza tume ya AUC.
I have also been a public servant. I've been a member of parliament. I've also been a prime minister and also leader of opposition. In those capacities, I've tried to do my best and I've gained a lot of experience.
Raila aliyewavutia wengi mitandaoni kwa udiplomasia, katika mazungumzo yake alieleza ajenda yake ya kubadilisha Afrika. Moja wa mpango wake ni kuboresha miundo misingi ya Afrika ili kuwezesha biashara kati ya mataifa ya Afrika zifanyike kwa urahisi.
Mozambique to Lobito in Angola and Walvis Bay in Namibia. Then you have got the LAPSSET, which will come from Lamu in Kenya, running through South Sudan, Central Africa to Kribi in Cameroon, to create a land bridge that opens the interior of Africa and gives these landlocked countries in the continent access to the sea.
Odinga anao mpango wa kudumu wa kuimaliza mizozo ya kivita katika mataifa ya Afrika ambayo hata kufikia sasa inaendelea katika mataifa ya demokrasia ya Kongo, Sudan na mataifa mengine. Raila anapania kutumia njia ya mazungumzo kumaliza matatizo haya.
We need to find a way of creating an environment of dialogue within our societies so that we can be able to prevent these differences, conflict ending up into violent confrontation between the various groups.
Raila pia ana mpango wa kupigania Afrika kupata nafasi mbili za kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN pindi tu atakapochaguliwa.
But we are going to insist that Africa must get two permanent seats in the UN Security Council.
Vilevile ana mpango na Gen Z wa Afrika. Odinga anatambua umuhimu wa vijana, akisema ndiyo nguzo itakayoshikilia kidedea Afrika na kuiwezesha kushindana na mabara mengine duniani.
The artificial intelligence and information technology, we can be able to give this youth opportunity to work anywhere in the world when they're staying here on the continent. This is something that we are going to address, empowerment of the African youth.
Kinyang'anyiro cha wenyekiti wa AUC kinapozidi kupamba moto, mwaniaji wa Kenya Raila Odinga ni mmoja wanaopigiwa upato zaidi Afrika kunyakua kiti hicho. Caroline Kimwele, KUTV.